Saidie mke wangu na kipaza sauti akanisomee na itakuwa ni vyema. The book of John chapter number 5 verse 1 all the way to 6. Kiswahili, kitabu cha Yohana mlango ni wa 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6.
Nasoma na Kimombo. Sometimes later, Jesus went up to Jerusalem for one of the Jewish festivals. Now there is in Jerusalem, near the sheep gate, a pool, which in Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by five covered colonnades. Here is a great number of disabled people used to lie, the blind, the lame, the paralyzed. One who was there had been invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in the condition for a long time, to ask him, "Do you want to get well?"
May God bless the reading of his word. Bwana akabariki usomi wa neno lake. Tunaweza kusema amina. May God bless the reading of his word. Amen. Bwana Yesu asifiwe. In the book of John chapter number 5 verse 1 all the way to 6 inazungumza about wakati Yesu alipokwenda Yerusalemu kwa sababu ya makuli ama the feasts of the festivals za Wayahudi, alienda mahali panaitwa Bethesda. Praise the name of Jesus. It is a pool. Praise the name of Jesus. Na mahali pale kulikuwa kunaletwa watu wa aina nyingi na wako na mahitaji tofauti tofauti. Praise the name of Jesus. Na katika ile birika kwa Kiswahili ama the pool in English, kuna season zile ama majira yale malaika angekuja atimbue maji na watu wanaingia katika ile birika na wanapokea uponyaji wake. Praise the name of Jesus. But the Bible says there is one in verse number 5. One who was there for 38 years. Praise the name of Jesus. Yaani amekuwa kwa ile birika mwaka wa kwanza all the way to 38 years. Praise the name of Jesus. And what was this man doing there? He was there waiting for a miracle to happen, the angel of God to stir water, ndiposa akaweze kuingia ndani akapokea uponyaji wake. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Verse 6 inasema ya kwamba when Jesus saw him lying there and learned, wakati Yesu alimuona akiwa amelala pale na akajua. Praise the name of Jesus. Kwa maana aliweza kujua mtu huyu amekuwa mahala hapa kwa muda mrefu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, praise the name of Jesus. Sikia vile alimuuliza. Sir, akamuuliza, do you want to get well? Praise the name of Jesus. Naye anamjibu anamwambia hivi, sir, I am an invalid, replied. They said, sir, the invalid replied, I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I am trying to get in, someone else goes down ahead of me. Praise the name of Jesus. Yesu ameingia pale katika birika ile ya Bethesda. Praise the name of Jesus. Na akajua kuna mtu amekuwa mahala hapa kwa muda mrefu. Praise the name of Jesus. Na wakati jamaa alimuona Yesu, akaanza kutoa mambo yake ya kumwambia kwamba this has been my journey waiting for my miracle. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na mchana wa leo mpendwa, allow me to speak to you on a message ya kwamba finishing strong in the season of waiting, ama kumalizia vyema katika majira ya kungojea. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Na katika maandiko haya ambayo tumesoma, the man waited for 38 years for a miracle to happen. Praise the name of Jesus.
And when Jesus appeared, this man almost missed his breakthrough kwa sababu ya kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kungoja, ni kama mawazo yake yalikuwa already iko tuned ya kwamba ni kama hakuna msaada tena, ni kwamba nimekaa hapa nikakaa mpaka nikaona ni kama hii hali ilinikubali kuwa tu hapa kwa huo muda mrefu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Now, I don't know the feeling of waiting. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ni kwa maana gani, wapendwa? Every one of us today, we are waiting for something. Si ni kweli? And even as this morning, this afternoon, in this gathering, tunangoja pia kurudi kwake Kristo. Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. So ni kusema ya kwamba kila mmoja na kila mtu miongoni mwetu siku ya leo, kuna mtu anangoja kitu kutoka kwake Mungu. Praise the name of Jesus. This man was there. He was waiting for his miracle. He was waiting for the angel to stir the water. Hallelujah. Na akawa ako pale na ninaangalia mtu aliyekuwa amevunjika moyo. I can see him explaining himself to Jesus, akimwambia kwamba I have been here, na wakati malaika amekuja akitibua maji, kuna mwingine anaruka mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kungojea sana. Praise the name of Jesus. The man alikuwa amekaa pale na hata pia asipate ufunuo ya kwamba the long awaited miracle, na yeye aliyekuwa na mgoja kwa muda mrefu, aliye msaada wake ni Kristo, ameingia, lakini hakuweza kuelewa ya kwamba wakati wake umefika. Haleluya! Kwa maana gani? Alikuwa amengoja sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema ya kwamba ngoja ngoja huwa inaumiza nini? Matumbo. Bwana Yesu asifiwe. This man being there for 38 years na anangojea the season ya malaika kuingia kutimua maji, lakini kila wakati season inapofika kuna watu wanaenda mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipokuwa najaribu kutafakari the waiting season of this man, naangalia kwamba many other times the waiting season blinds us. Haleluya. Na huyu mtu pia alikuwa amefika mahali amevunjika moyo, anaona ya kwamba I'll be here all my life, I'll be waiting for a miracle that will never happen. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. The waiting season. Na nilipokuwa naangalia mtu huyu, naona ya kwamba kungoja sana kwa sababu ya baraka za Mungu kunaweza kufanya mtu akawe kipofu, unavunjika moyo, unaona ya kwamba Mungu wetu si mwaminifu. Tunaona ya kwamba ni kama Mungu wetu amekawia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nasi pia mchana wa leo wapendwa, katika safari yetu ya wokovu, we are in a season of waiting when the Master, when our Savior will appear. Hallelujah. Kwa hivyo any other time, someone somewhere is waiting for a miracle. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. But this year tutamalizia vyema katika majira yetu. Hallelujah. Kuna mmoja yule anangoja Bwana akampa kazi. Kuna yule anaamini Bwana akafungue mlango. Kuna yule anaamini Mungu kwa sababu ya jamii yake. Kuna yule mwingine anaamini jambo hili na yule mwingine anaamini lingine. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba in one way or the other we are all in a season of waiting. Hallelujah. Bwana akaweza kututembelea na kufanya jambo. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hebu uliza mwenzako ya kwamba wewe unangoja nini? Praise the name of Jesus. Nilipokuwa naangalia jambo hilo wapendwa, nilikuwa naona ya kwamba the long season of waiting ambayo huwa zinajaribu ama zina test our patience in God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me tell you, my brother, my sister, waiting for 38 years, it was not one year. Hallelujah. It was such a long time. But the man was there at the pool. Na mpaka akaona ya kwamba I have now agreed to my faith ya kwamba mimi sio wale watabatikia katika hii pool of Bethesda. Ni kwa maana every any other time when the angel will stir water, kuna wale wako na nguvu, kuna wale wanaonekana kama wanafaa, wanaruka mbele yangu. Hallelujah. But I'm here this morning or this afternoon to encourage one of us ya kwamba let us remain faithful.
In the season of waiting. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mtu huyu hakujua kwamba majira yake imefika. Hakujua kwamba ule muujiza aliungoja kwa muda mrefu wakati wake umewadia. Hallelujah. Na nikwambia kwamba usivunjike moyo katika majira ya kungoja. Lazima tumalize vyema. I was wondering the time when Jesus appeared. What if the man had walked out yesterday na amekuwa pale kwa miaka 30, aseme mimi nimechoka, sitangojea tena katika birika hii, na aweze kuondoka. But the man was there for that long, waiting for that miracle. Praise the name of Jesus. Na majira haya wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba tusiwachilie, tusikufe moyo na tuzidi kumwangalia yeye aliye mwanzilishi wa kazi njema ndani yetu. Yeye aliye mwaminifu amesema ya kwamba ako nasi kila majira, amesema ako nasi to the very end of ages, ya kwamba yeye hatuachi, yeye ni Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The season of waiting can test our patience in the Lord. It can stretch our faith. It can define our endurance. Hallelujah. Mpaka watu wanauliza, wanasema huyu ni kama sio wale ambao wanapona. Hallelujah. Huyu tulimleta hapa mpaka tulichoka, ni kama tulimpeana hapo, apone asipone. Hallelujah. But the man was there faithfully. But the man was there akingoja muujiza wake ukaweza kumfikia. Hallelujah. Mchana wa leo mpendwa, nakwambia kwamba wewe kaa ngangari, mshikilie Mungu, kaa kwa Mungu, ni kwa maana at the fullness of time the Bible says ya kwamba God will make things beautiful for the glory of his name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na naangalia Yesu akiuliza the invalid ya kwamba do you want to get well? Anasema ya kwamba mimi nimekuwa hapa. Hallelujah. Kwa maana already the mind was set in a way ya kwamba yeye sio wale ambao wanapona haraka. Hallelujah. Na anasema ya kwamba I have been here, Master, I have been here. Na wakati malaika anatibua maji wanaruka mbele yangu, lakini Yesu anauliza swali moja, I know you have been here, I know you've been here for that long, but do you want to get well? Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tusife moyo wapendwa. Hallelujah. Na nilipokuwa naangalia the nature of the heart of this man, ni mtu aliyekuwa amekubali ya kwamba fate yake iko hivyo. Hallelujah. Na anasema ya kwamba mimi nimekubali niko katika hali hii, ya kwamba hata malaika akiingia saa hii, kwa maana sina mtu wa kuniweka kwa maji, nita miss my season. Hallelujah. But the master came na kuna swali moja tu, do you want to get well? Hallelujah. You've been waiting for that miracle. You've been waiting for that breakthrough. You've been praying for that family. You've been praying for that man. You've been there. You've been praying. You have fasted. But let me tell my brother, my sister, hold on. Your miracle is on the way. Praise the name of Jesus. You've been there for that long, lakini usivunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu huyu kama angeondoka katika siku ile siku ya kwamba Yesu anaingia kesho, angemiss baraka yake, lakini he was there, he was holding on. Kwa maana gani? Mungu alikuwa wakati Yesu aliingia na akawa jibu la ombi lake. Bwana Yesu asifiwe. The true nature of our hearts itajulikana wakati tuko katika kipindi cha kungoja Mungu. Haleluya. Kuna wale watavunjika moyo. Kuna wale watasema ya kwamba nimeomba sana. Kuna wale watasema ya kwamba it has been my prayer item all through the years. Imekuwa kwa resolution ya kila mwaka, lakini sio ni Mungu akifanya. Lakini siku ya leo, ndugu na dada yangu, wacha ikuwe hiyo prayer item, because one day, one time, the master is coming with an answer. The master is coming to change things for you. The master is coming na akupe ushindi. Ni kwa maana Mungu wako wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. In the book of Genesis 8:22, ningetaka tuangalie maandiko yale pale. Kitabu cha Mwanzo 8:22. Genesis 8:22. Allow me to read in the name of Jesus. 8:22. Nasema hivi. As long as The earth endures, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Seed time and harvest time will never cease. Hallelujah. Na ni kusema ya kwamba seed time and harvest, they are two different seasons. Hallelujah. Majira ya kupanda ni majira kando, na majira ya kuvuna pia ni majira kando. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So let me tell you, my brother, ya kwamba whatever you are trusting God for, it is a seed. It is a seed. Mention it in prayer. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lolote lile ambalo unamwaminia Bwana is a prayer item. It is a seed that you are sowing today. Ya kwamba every action, every prayer item, every need, when you mention before God, it is a seed that you are making it before God in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Number two thing ya kwamba everything we do while waiting is a seed. A prayer is a seed. Words are seed. Obedience is a seed. Praise the name of Jesus. Na kama kuna kitu ambayo ina the test of time is when people sow and wait for the time of harvest. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu wamepanda na kuna wale ambao wanasema ya kwamba katika mwezi wa tatu kutakuwa na mavuno, si ni kweli? Na wameweka kwa matarajio ya kwamba I am going to wait for that season. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. But what will happen between now and March, it will be a period of waiting. Hallelujah. For the harvest to come. Na siku ya leo wapendwa, kama kuna mahali watu wanajaribiwa sana ni wakati wa kungojea. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Genesis 16, there is a man of faith there by the name Abraham. Si ni kweli? Na ameambiwa ya kwamba na Bwana, nitakubariki na uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni na mchanga wa bahari. Praise the name of Jesus. Lakini siku moja mke wake Sara anaingia na solution. Kwa sababu gani? Mwanadamu anaweza kuvunjika moyo kwa sababu ya majira ya kungojea, na anamwambia ya kwamba tumezeeka, tuko katika kipindi cha kupata watoto. Anamwambia ya kwamba here there is a shortcut, tuko na mjakazi wetu anaitwa Hagar hapa, mchukue na kupitia yeye tukapata uzao. Praise the name of Jesus. Because the waiting season is tiring. It can drain somebody. Inafanya mtu avunjike moyo na aone ya kwamba hakuna matumaini. Praise the name of Jesus. You are not the only one. Abraham was there. Sarah was there. Hallelujah. But wait at the fullness of time. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Namwangalia Sara akimwambia Abrahamu ya kwamba mambo haya yamekuwa tumengoja kwa muda mrefu, kwa maana moyo wa mwanadamu unaweza vunjika. Mtu anaweza kuwa desperate, unaweza kuona kwamba you are in despair, like this man who was there at the pool of Bethesda for 38 years, na anangojea na anasema ya kwamba Master, I have been here for all this long, and when the angel stirs the water, sina mtu wa kuniweka ndani. Sara anaambia Abrahamu, we've been waiting for long, na tumepita miaka ya kupata watoto, but here we are, we have a solution with Hagar, ya kwamba kupitia yeye tunaweza kupata uzao. Lakini mpango wa Mungu maalum alisema ya kwamba ni uzao wa tumbo yako. Praise the name of Jesus. Desperation in the season of waiting. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I thank God ya kwamba tumeokoka na tena mbinguni kwa imani. Na katika imani hii tuko katika season ya kungojea. Kuna wale walikuja wakatuambia kwamba na dunia inaisha 2000, ni kweli, wakati wa millennium. Praise the name of Jesus. Na watu wakajiandaa na wakasema majira ndiyo haya. Kwa hivyo kuna wale waliuza vitu vyao, kuna wale walianza kusema wewe kama utabaki, chukua shamba langu, chukua nyumba yangu. Lakini millennium Yesu hakuingia. Bwana Yesu asifiwe. 25 years down the line, we are still waiting for the Savior to come back. Hallelujah. We will wait. We will tarry there. We will wait for our miracle. We will wait for that day when the trumpet will sound. Hallelujah. Bila kuvunjika moyo. The season of waiting.
Bwana Yesu asifiwe. Na as we come to the close of the year, I know kuna mambo mengi sana ulikuwa umeaminia Mungu. Na unaambia Bwana ya kwamba in January, these are part of my resolution. These are the things I want God to do for me. Na ningetaka niwe nimeolewa, ningetaka kufunga mwaka huu na harusi, ningetaka kufungua biashara hii, ningetaka kuwa na jamii yangu imebadilika hivi, lakini labda mambo haijaenda vile uliomba. The season of God, the timing of God is perfect. Kwa hivyo usivunjike moyo na usife moyo, kaa mahali pale mpaka malaika atibue maji ama Yesu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. The season of waiting. The season of waiting. Na nimesema ya kwamba wapendwa, kama kuna mahali watu wana fail mtihani, ni mahali pa kungoja. Ni mahali pale Mungu anatuunda, anaangalia karakta yetu. Praise the name of Jesus. Na anatuangalia tunavyokuwa ratili, imani yetu inaangaliwa ni kiasi gani. Tunaangalia kwamba mioyo yetu iko na nguvu kiasi gani. Praise the name of Jesus. Na kuna wengi sana katika area hii, we are failing the test. Hallelujah. But let me encourage you, nikwambia kwamba tukae pale mpaka maji yatibuliwe. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na shortcut yako, kwa maana Hagar alikuwa pale. Na muona akimwambia Abrahamu, wewe unajua mambo iliharibika na huku hakuna kitu inaweza endelea. Sichukue huyu msichana kwanza, ni kwanza umshughulikie, then tuongeage mambo mengine baadaye. Lakini hiyo haikuwa njia ya Mungu. Haleluya! Kwa maana Sara alichoka na anaona ya kwamba ni kama sasa hii jambo la Mungu ni kama whatever God promised ni kama haitakuja kutimia. Praise the name of Jesus. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, as long as uko katika mapenzi ya Mungu, wakati wa Mungu utafika na atatenda lile alivyoweza kuahidi. Praise the name of Jesus. Na mwangalia Sara alipotunga mimba ya Isaka, anaambia Abrahamu, si unisaidie mzee wangu, angalia, naangalia mtu aliyezeeka lakini amebeba ahadi. Kwa sababu ya kugoja, alikuwa pale akavunjika moyo, akaona ya kwamba ni kama njia ya Mungu sio hiyo, lakini at the fullness of time Mungu alipeana Isaka kwa ajili ya wapendwa wale. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo majira haya wapendwa, tutamalizia vyema, tutamalizia vizuri, hatutamalizia kama wale wali give up, wale waliona kwamba ni kama haitawezekana na wakaona kama Mungu si wa kweli. We will still cling on to the promises of God, because the Bible says ya kwamba the promises of God, they are yes and amen. Na Mungu wetu kama kuna character ndani yake ambayo haitawahi ondoka, is that our God always and ever is a faithful God, a God we can put our hope and trust upon. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Waiting in the soil where your seed either grows or they die. Bwana Yesu asifiwe. Mchanga wa kungoja, hapo ndio mbegu yako inaweza ikaota ama ikaweza ikakufa. Si ni kweli? Praise the name of Jesus. Na kama wewe ni mkulima anayejua ya kwamba mbegu ukipanda, you have to water it, you have to nurture it. Lazima tufanye vile. Praise the name of Jesus. While we are waiting, hatutakaa pale kulia, hatutakaa pale kuzungumza, hatutakaa pale kusema ya kwamba ni kama sisi Mungu alitusahau. We will be there, we will play our part, tutafanya mambo yetu. We shall be found in place of prayer. We will not be found complaining or murmuring, but we shall be there tukiambia Mungu wetu ya kwamba mbegu ulipeana kwetu, tutaiwekea ile mchanga, we'll put manure, we will water it, ndiposa mpaka siku ile itaweza kutoa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kwa hiyo mchanga, that is where our seeds, they either grow or they die. In the waiting, waiting in the soil where our seeds either grow or they die. Praise the name of Jesus. In the book of Galatians 6 verse number 9, the Bible says ya kwamba let us not be weary in doing good. Praise the name of Jesus. Let us not be weary. When Paul was writing to these people, alijua ya kwamba walifika mahali wakaanza kuchoka, na akawatia kwa kuambia kwamba wapendwa, tusichoke kutenda mema. Wapendwa, tusichoke kungojea Mungu. Wapendwa, tusichoke kumwambia Bwana mambo yako tunayohitaji.
Ni kwa maana mwanadamu ako na mazoea ya kuvunjika moyo, ya kugrow weary. Amefanya nzuri, amekuwa mwaminifu, amejipeana, ameanza kuchoka, ameanza kuona ni kama amefanya zaidi. Lakini siku ya leo wapendwa, let us not be weary in doing good, for in due season we shall reap if we faint not. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Waiting is not delay. Waiting is preparation. Hallelujah. Labda katika majira yale ya kungoja, Bwana anakuunda, anaunda tabia, anaunda ya kwamba wakati utakapoaminiwa mambo yale, utakuwa umefika kiwango cha kuaminiwa. Hallelujah. Kuna wengine labda tukibarikiwa siku ya leo, Bwana anatuona ya kwamba bado hawa ni watoto wachanga. Kuna wale wakiinuliwa siku ya leo ni siku yao ya mwisho kanisani. Kuna wale wakibarikiwa siku ya leo tutaulizana ya kwamba na fulani alikuwa anakaa hawa hapa, alienda wapi? Praise the name of Jesus. Allow God to continue to mold us kwa wale watu ambao watakaompendeza. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Waiting is not delay. Waiting is preparation. Hallelujah. Na katika the season of waiting, God builds us our discipline in God. Our strength inakuwa our strength pia inaweza kuonekana, na pia even the character that is in us. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo wapendwa, wacheni tukazidi kungojea Bwana. Wacheni tukazidi kumalizia vizuri katika majira yetu ya kungojea. Maybe you are in the last lap, ndiposa ukasemekana ya kwamba na fulani ameshinda mbio hizi, lakini wewe you want to back out at the last lap. Praise the name of Jesus. Strengthen yourself, continue running the race, malizia vyema, wacha Bwana akatende yale ambayo amepanga kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Waiting is a season where God builds our discipline, our strength, our character, and also our vision. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nilipokuwa naangalia pia maandiko mengine, I was looking for this lady by the name Ruth. Praise the name of Jesus. Na tunajua ya kwamba hii story vile ilienda. Naona ya kwamba vile walienda na mume wake na Naomi na the husband, the two sons, lakini kuna mtu mmoja walikuwa wanaambiwa Ruth na ule mwingine, wanaambia kwamba si wa sababu vijana wamefariki, si wewe tuende zako ukaolewe. Lakini anasema hapana, where you go I will go, your people will be my people. Hallelujah. Na anamwambia kwamba nitazaa watoto wakati gani, na ndiposa uweze kuelewa. Lakini Ruth alikuwa katika maono, alikuwa katika mambo ya roho, akasema ya kwamba I'll cling on to this lady, I'll cling on to Naomi, hata akiwa na aibu tutapelekana yeye katika majira ya kungoja. Bwana akamkumbuka na akamtendea, ni kwa maana ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naona Naomi akiongea kwa moyo umehuzunika sana. Anaambia watu wake, msiniite Naomi tena, mniite Mara. Lakini nyuma yake kuna mtu amemfuata nyuma, anaitwa Ruth. Anasema ya kwamba you are my mother-in-law, sitakuachilia when you need me, sitavunjika moyo wakati unanihitaji. Na naona akimwambia ya kwamba why don't you go your way, why don't you leave me alone, I'm widowed, I am in pain, sasa niwache wewe enda zako. Lakini anamwambia kwamba your people will be my people. Akamshika na Bwana kupitia yeye uzao ule ukarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe. The seasons of waiting. Hallelujah. Uliza mwenzako unangoja nini kutoka kwa Bwana? Praise the name of Jesus. Ninaangalia Naomi vile aliweza kujiposition. Ruth aliweza kujiposition kwa Naomi na akajua ya kwamba my destiny connector ni huyu mtu. Si kweli? Na kuna watu wengine pia Mungu ametupatia watu katika maisha. Saa zingine tukiwaangalia tunaona kwamba they are very simple people. Ni kweli? Ni watu, saa zingine hata unaweza kudharau mtu na uone ya kwamba huyu mtu kama hana maana katika maisha yako. Na labda Mungu amekupatia huyo mtu ujiunganisha na yeye.
Kwa sababu ya future yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. I don't know how many Naomis we have. Ya kwamba tukiwaangalia they look widowed and they look desperate. Haleluya. Lakini naambia kwamba cling on to that person. Cling on to that man. Ni kwa maana your destiny is tied to that person. Praise the name of Jesus. Lakini kwa sababu ya kuona kwa mwili na kuona kwa sababu ya udhaifu ule, tunakosa, tuna miss baraka ya Mungu. Haleluya. Kwa maana tunaangalia the weakness, bali tunaona ya kwamba hii ni hatima na destiny yangu imeongezwa na mtu huyu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. I don't know how many times you look at the people around you. Na wengine wanasema ya kwamba huyu hawezi kuwa rafiki. Kwa maana ukimwangalia utamjudge na the current situation. Ni kweli? Naangalia Ruth akiwa na Naomi wakiwa wamerudi kule kwao na wanarudi katika majira ile ambayo ni ya kuvuna. Praise the name of Jesus. Na anasema mimi usiniite hivyo. Naangalia mama aliyevunjika moyo, lakini Ruth ako nyuma yake. Anasema akipiga hatua moja, Ruth anapiga ingine. Anasema huyu sitamwacha, na akajua huyu ndiye hatima yangu imefunganishwa pamoja. Praise the name of Jesus. Si Bwana tusaidie siku ya leo wapendwa, that will be able to know around us the people that God amewaweka kwa sababu ya kuwa msaada kwetu. Praise the name of Jesus. Get a revelation. Nilikuwa na mara mingi nikisoma maandiko haya ya Ruth na Naomi, naonaga Ruth was a lady in revelation. Si ni kweli? Hata wakati Naomi anamwambia kwamba hakuna matumaini, wewe enda zako. Anamwambia your people will be my people. Where you be buried, I will be buried. Akajua katika si anga ya kiroho kuna mambo imeunganishwa yangu na huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Siku ya leo wapendwa, let us continue to wait on the Lord. Praise the name of Jesus. Now what do you do while you are waiting? Unapaswa kufanya nini katika majira ya kungoja? Praise the name of Jesus. The Bible says in the book of 2kings ya kwamba there was a Shunammite woman. Sitamkumbuka yule mama ambaye alisema ya kwamba nitamjengea kitanda mtumishi wa Mungu anapopita hapa. Si kweli? Na akaenda kwa mume wake akamwambia, the man who always passes here ni kama ni mtu wa Mungu. Si kweli? Na akasema ya kwamba wacha tumjengee kanyumba na tumwekee taa na tumwekee kitanda na tumwekee meza, wakati anapopitia hapa na amechoka atapata mahali pa kupumzika. Hallelujah. The woman was in revelation. Lakini mama huyo katika majira yale yaliyokuwa ndani yake, he was a woman in a season of waiting. Alikuwa ni mama tasa, alikuwa hana mtoto. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika neema ile na majira yale ya kungoja, akasema ya kwamba I know I am barren. I know I don't have a child for my husband. Lakini akasema ya kwamba the man who passes by here is a man of God. Na akasema ya kwamba I will serve the Lord. I will serve the Lord. While I am waiting, I can see the love he had for the servant of God. Na anasema ya kwamba atakuwa anakaa hapa, atakuwa anakula hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba baada ya kukaa na kuzungumza na kuanza kusononeka, I will serve the Lord while I am waiting. Praise the name of Jesus. The servant of God never demanded anything from this woman. Si kweli? Hakuna kitu alimuitisha na hakuna mahali alisema ya kwamba hata mtu wa Mungu, hata venye napitanga hapa, ujuaga mimi nakuanga na hitaji. Atijuaga ya kwamba mimi nakuanga nangojea Bwana kwa sababu sina mtoto. Haleluya. Hakusema hivyo, lakini alitumikia mtumishi wa Mungu na akaensure ya kwamba the servant of God was comfortable while he was waiting for the miracle. Bwana Yesu asifiwe. How many could have backed up na wasema ya kwamba mimi Mungu huyu simjui na ni kama nitakaa hapa nianze kusononeka. Haleluya. Lakini little did she know ya kwamba by serving the servant of God ni mlango Bwana alifungua kwa sababu ya kutimiza haja lake. Praise the name of Jesus. Haleluya. Naangalia mtumishi wa Mungu ni Gehazi anatumwa. Atienda uangalie ujuage huyu mama ni hitaji gani anakuanga nayo. Anasema mimi nimeangalia hapa. Hata si mama anasema nilikuangalia, nimeangalia na mimi naona huyu mama Sijawahi ona mtoto hapa, si kweli? Ah, basi basi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ya kwamba serve while waiting. Si ni kweli? Tumika hata unapozidi kungoja. Usikubali kunyamazishwa. Usikubali adui akufunge mdomo. Usikubali ya kwamba what you've been doing for the house of God in your area of calling uachilie, kwa sababu katika majira ya kungojea, ngojea Bwana as you serve. Hallelujah. Bwana Yesu sana. Na angalia mama ya kwamba hakuna mahali alienda kwa huyu mtumishi akamwambia kwamba niko na hitaji. But I can see the love for God and his servant. Si kweli? Ati hao wamemjenga nyumba ya juu, ati mtumishi akiingia, Elisha akiingia pale, anaenda kwa nyumba ya juu, anapata kuna taa na labda pia anaandaa chakula. Si kweli? Anasema kwamba the servant of God are comfortable. But the woman was in need. She was in the season of waiting for a miracle. Lakini hakuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu ya kwamba when we are in that season, tunawacha kila kitu. Tunasema ya kwamba hatutafanya. Bwana si mwaminifu. Mungu si wa kweli. Na tunaanza kunung'unika na kukasirikia Mungu. Praise the name of Jesus. While you are waiting, serve the Lord. While you are waiting, do what is required of you. You may never know. By doing so, ni mlango umefungua. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo mama aliona ya kwamba and this man, huyu mtu ambaye anapita hapa kila siku hivi na kuna kijana amemfuata nyuma, kumbe hapa ndio Mungu atapitia. Some doors they don't close. Ni kweli? Ambia Bwana akupatie ufunuo uone huo mlango. Na milango ingine haikai milango, si kweli? Some doors they don't look ya kwamba kama ni milango, but they actually doors. Praise the name of Jesus. Get a revelation na Bwana akufungulie huo mlango. Praise the name of Jesus. Do something in the house of the Lord. Serve where God has positioned you faithfully, even in that very need. Usiwachilie yale Bwana amekuagiza ukafanye. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Grow while you wait. Number one, never stop running. Number two, never stop improving. Number three, never stop expanding your capacity. Sometimes some blessings, they require a bigger, wiser, and stronger you. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. We all know this servant of God alitembea na Elisha. Alikuwa anaitwa nani? What was the name of this man? Sisi tuseme kwa nguvu kama tunamjua. Alikuwa anaitwa nani? Gehazi, ni kweli? Na ukiangalia katika story ya Gehazi, namaliza sasa ndio tuombe. Tutafanya meza ya Bwana. If there was someone who was so qualified to be the next prophet, ule ambaye angepokea the thrice double portion of anointing was Gehazi. He did one mistake. Alifanya mistake gani? Wakati ule mfalme aliponywa, si ni kweli? Na Elisha anasema ya kwamba tutamponya na usichukue mali yake. Yeye anageuka kisiri, anaenda anachukua ile mali ya yule mfalme, si ni kweli? Na anaambia kwamba the leprosy that was upon that man imekurudia wewe. Praise the name of Jesus. Can you see the missed opportunity? Bwana Yesu sana. Si kama tunashika, kuna kitu tunashika. So Gehazi ametembea na Elisha, ni kweli? Na Elisha alikuwa ametembea na nani? Na Elijah, si kweli? Na akamwachia kitambaa, akamwambia pokea double portion of my anointing, ni kweli? Na Gehazi hapa ametembea na huyu mtu na amekuwa na ukaribu sana na mtumishi wa Mungu, na wamekuwa katika na yeye katika huduma kila wakati. Praise the name of Jesus. Lakini the season of waiting kwa Gehazi ikawa haiko tena, si kweli? Anatazama mali ile walioacha nyuma na anashinda ya kwamba if I journey faithfully with this man, kama naweza tembea na huyu mtu kwa uaminifu, I'll be the next great prophet in Israel. He missed the point. The seasons of waiting. Kuna mambo yatakuja ukuentice. Kuna wakati inakaa kama ni muujiza, lakini si muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Si Mungu atupatie roho ya kupambanua. May you receive that discerning spirit ya kujua season yako na majira yale Mungu ambaye amekuwekea. Praise the name of Jesus. The man at the pool was almost missing the season. Si kweli? Kwa kuongea kwingi na kusema mambo mengi, ni kweli? Na aliuliza swali ya kwamba, do you want to get well? The story that I have been here, another person jumps after me or whatever, hiyo Yesu ashughuliki nayo. Do you want to get well? That is the question. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, when you grow while waiting, your character is formed, gifts are sharpened, vision is clarified, and capacity is increased. While I wait, I'll be serving. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia. Now, katika mchanga wa kungoja hakuna wakati tunapoteza bali. Unaweza kuangalia uone kwamba tumengoja kwa muda mrefu, lakini kuna vitu vingi Mungu anafanya katika moyo wako na anakutayarisha. Praise the name of Jesus. Waiting is not wasted time. It is a training ground, a refining fire, a preparation room, and a character molding workshop. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo hakuna kusema ya kwamba I wasted a lot of time. Bwana anasema ya kwamba at the right time I'll make it happen. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And when your season finally arrives, you step into it with integrity, with maturity, with joy and effectiveness. Praise the name of Jesus. The seasons of waiting. Praise the name of Jesus. So I just want to encourage someone this afternoon. Tunaweza kuwa tunamalizia mwaka, lakini kuna mengi sana unatazama nyuma yako, unaona kwamba ni kama mwaka umepotea, unasema it is a wasted year, I have not achieved anything. Unaweza kuona ya kwamba ni kama sasa wewe unajicompare na watu wengine, unasema tulikuwa na fulani aliniwacha hapa hapa tu, nilikuwa na fulani alifanyiwa hivi. Wewe ukijiangalia unaanza kujidharau. Lakini katika hiyo majira ya kungoja, Bwana anakutengeneza. Bwana ana strengthen your faith. Hekima yako itakuwa sawa. Hata wakati baraka hiyo inakuja, you'll be able to handle it very well. Praise the name of Jesus. We can remain upstanding in the name of Jesus tunapomaliza ibada hii. Ningetaka kualika muda tuambie Bwana jambo, umwambie ya kwamba utamalizia vizuri. Hallelujah, hallelujah. Ambia Bwana ya kwamba I'm the one. Mimi ni mmoja wa wale watakaomaliza vizuri majira haya. I will serve while waiting in the name of Jesus. Ambia Bwana ya kwamba hutavunjika moyo, mwambie ya kwamba utamgoja mpaka ahadi yake ikaweze kutimia, because he's faithful in the mighty name of Jesus. Kwa sababu ya jambo hilo nangojea Bwana, ikiwa ni uponyaji, ambia Bwana ya kwamba kutoka leo kuendelea mbele sitakuwa mtu wa kunung'unika, sitakuwa mtu wa kuvunjika moyo. Ambia Bwana ya kwamba akainue imani yako. Ambia Bwana akainue imani yako siku ya leo. Mwambie ya kwamba you not only finish well, but you finish strong in the mighty name of Jesus. Kwa hiyo jambo namngojea Bwana majira haya, si uliinue mbele za Bwana. Ambia Bwana ya kwamba even now I know that you are faithful. Even now I know your character, my God. You are faithful, my Father. Ninakuamini ya kwamba wewe ni Mungu wa ahadi. Ahadi zako Bwana hazivunjiki milele. Wewe ni Mungu wa maagano, unaweka maagano kwa vizazi maelfu. Na pia mchana wa leo imani yangu ingali kwako, nitakutazamia wewe Mungu uliye mwanzilishi wa kazi njema ndani yangu. Sitavunjika moyo katika kipindi cha kukungojea Bwana. I will remain faithful. I will remain serving. Nimekataa kuvunjika moyo, nimekataa kunung'unika, nimekataa kuachilia. Na siku ya leo Mfalme, nipatie nguvu, nipatie uweza, nipatie nguvu mpya Bwana, nikaendelee kukutazamia Mfalme, ni kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana Mungu wangu, neno lako lasema ya kwamba wakati Ndia Bwana utafanya kile ulisema, na vile pia Bwana ulifanyia wana wa Israeli ya kwamba ahadi zao zote zile uliwaahidia wakati wa Musa na wakati wa Yoshua, Bwana, hakuna lolote lile Bwana haukutimiza. Na mchana wa leo Bwana, kama kanisa tutaendelea kukungojea Mfalme kwa subira, kwa kujua Bwana wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo my Father, we shall serve you, we shall love you Lord, we shall wait patiently in the name of Jesus. Na siku ya leo Mungu wangu, tukatie mtu nguvu mpya mchana wa leo, ukazungumzie Bwana katika mlima ule, tukapue jibu ya ombi la kila mmoja katika majira haya Bwana. Baba, tunajua ya kwamba kungoja si rahisi Mfalme, kuna kuvunjika moyo, kuna kukata tamaa Bwana, kuna kuishiwa na nguvu, kuna kuona ya kwamba ni kama tumefika mwisho wetu, kuna kuona ya kwamba ni kama Mungu wetu umetusahau. Na siku ya leo Bwana, renew our strength, O God, renew our strength my Father, that we can be able to wait, that we can be able to wait in the name of Jesus. Twajua Mungu wangu, kipita kungoja Bwana ni mchanga wenye rutuba, unaunda my Father our character, unaunda my Savior our character my Father, in the name of Jesus. Wakati unawachilia baraka Baba, utazidi kukupenda ewe Mungu wetu. Baba, naomba ya kwamba neema yako itabeba watu wako. Baba, wainulie uso wako Bwana, ukawapa kibali siku ya leo. Uchungu Bwana ulio katika mioyo yao Bwana, we Bwana ndio unajua. We Bwana unawaelewa Bwana. We Bwana, hakuna jambo usilolijua mfalme mwaminifu Bwana. Hakuna lolote lile Bwana umefichika kwa watu wako Bwana, mbele zako tuko wazi Baba. Unajua nguvu zetu, unajua udhaifu wetu Bwana, unajua kushinda kwetu Mungu wetu. Mbele yako Mfalme tuko wazi. Angalia watu wako Bwana, angalia watu wako mchana wa leo Baba na Mungu wa huruma, inua imani yao, inua imani yao Bwana, inua imani yao siku ya leo Mfalme. Watu wako wasivunjike moyo wakakata tamaa Bwana. My Savior and my God, we will not grow weary, my Father, but to continue doing good. We shall continue to be faithful, God Almighty, in the season of waiting. Tutakungoja kwa uaminifu Bwana, kwa kujua kwamba wewe ni Mungu, ukiahidi umeahidi Mfalme. Wewe si Mungu unaweza kughairi neno lako Bwana. Wewe ni Mungu, hauwezi ukabadilika kwa sababu ya majira Mfalme. Milele Bwana utabaki kuwa mwaminifu Bwana. Angalia watu wako Bwana, ukawatimizia ahadi za mioyo yao Mfalme. Baba, naomba ya kwamba wale katika majira kuendelea kungoja Mfalme, si neema yako ikawatoshe, si nguvu yako Bwana ikawe perfected katika maisha yao Bwana, ya kwamba Mungu wetu utazidi kuonekana kuwabariki, ni kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu na Mungu wa kweli. Baba, wakumbuke mchana wa leo na ukawasaidie, ni kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, Mfalme mwenye nguvu na mwenye uweza wote Bwana. Naomba kwa ajili ya watu hawa Mfalme, katika majira haya kungoja Mungu wetu, ya kwamba utawajenga Bwana, utawainua Bwana. Naomba ya kwamba watamalizia vizuri na kwa nguvu Bwana. Hakuna wale baba yangu watavunjika when the miracle has arrived, my Father. Hakuna wale baba yangu watapoteza nafasi yao Bwana wakati malaika ameingia kutibua maji Mfalme. Baba, naomba ukawaangalie kwa huruma zako mchana wa leo Bwana, ukawasaidie na Bwana ukawatetee, kwa maana wewe ni Mungu mtetezi wao Bwana. Inua maisha yao, wabariki na watende mema. Kwa Yesu naweza kuomba na kushukuru. Amen. Tunaweza mshangilia Mungu wetu kwa makofi mazuri. Amen. Amen. In Jesus' name. Praise the name of Jesus. Naamini ya kwamba tutamalizia vyema na kwa ushindi. Kwa hivyo tusivunjike moyo. Let us grow. Let us serve while waiting. Because aliyeahidi ni mwaminifu na ataweza kutimiza, because he's a faithful God. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo mimi na wewe sio wale wanavunjika moyo. Mimi na wewe sio wale wanakata tamaa. Mimi na wewe sio wale wanaachilia wakati malaika amekuja kuleta msaada. We shall remain faithful because The grace of God is sufficient katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ningetaka tuweze kuingia katika awamu nyingine ya mwisho ya kwamba tutaweza kushiriki meza ya Bwana, na tunapoifanya mchana wa leo tutaifanya tu si kwa sababu ya kwamba ni mtindo wetu wa kufanya meza hii, lakini ningetaka tunapoifanya tuifanye kwa kumaanisha na kuelewa na kujua ni kwa nini tutafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusichukue kwa mzaha, kwa maana inatukumbusha gharama ya wokovu wetu, mahali wokovu wetu ulitoka. Na kwa hivyo tunaposogelea meza hii tunaipa heshima ile ambayo inapaswa kupewa na kujua kwamba hapo ndio ushindi wetu ulipatikana, in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tauliza our elder maybe aweze kutufungulia meza hii. Na kwa dakika moja tu ningetaka tuende tu mbele za Bwana kwa maneno yako wewe mwenyewe, ambia Bwana ya kwamba apeleleze moyo wako, ambia Bwana ya kwamba kaandae moyo wako siku ya leo, ya kwamba tunapoingia katika meza hii itakuwa ni meza ya baraka, meza ya kumalizia mwaka huu. Kwa hivyo tunaifanya kwa ufunuo, tutaifanya kwa kupenda, tutaifanya kwa sababu ya kutambua gharama ya wokovu wetu katika jina la Yesu Kristo. Tuomba ya kwa Bwana ya kwamba this moment and this season, my Redeemer, you will renew our strength, O God. Bwana utaweza kuweza kufanya nguvu zetu upya mchana wa leo. Utasaidia kila mmoja wetu Bwana katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. In this season, our Father and our God, examine our heart, my Father. Peleleza mioyo yetu Bwana, kama kuna jambo lolote lile Bwana linaweza kutufanya tusikaweze kushiriki meza hii Bwana. Baba, tunaomba ya kwamba ukaweze kutakaza, ukaweze kupeleleza mioyo yetu Bwana, ya kwamba Mungu wangu, tunapofanya meza hii ya ukumbusho Mfalme, ya kwamba gharama ya wokovu wetu kwa sababu ya Kristo kumwagika pale msalabani, kwa sababu ya kumwaga damu yake Bwana, ondoleo la dhambi likapatikana. Na mchana wa leo, my Savior and my God, tunaomba Mungu wetu ya kwamba that you may sanctify us, O God, that you may sanctify our bodies, my Redeemer. Baba, naomba ya kwamba si wale baba yangu ambao ni wagonjwa, si wakapokea uponyaji wao kupitia meza hii Baba yangu. Natangaza pia Bwana ukombozi kwa watu wa Mungu, ni kwa maana Mungu wetu wewe ni mwaminifu na wewe ni Mungu wa kweli. In the name of Jesus. Tunapokuja kwa meza hii wapendwa, and even as we reflect on the season that we are in, Christmas is not about the gifts. Christmas is about God giving himself for us. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na naangalia the covenant of love ile Bwana aliweza kutoa kwa ajili yetu, na napoangalia mtoto akiwa pale katika the manger, as we reflect on that, we can see the journey where it began. Na tunapofanya mambo haya yote, tunafanya hivyo kwa sababu ya kukumbuka ya kwamba Kristo alipeanwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposhiriki mkate huu na tunaposhiriki pia kikombe hiki, we are doing it with a revelation na kwa kujua kwamba Emmanuel, God with us, ako pamoja na sisi katika meza hii. Praise the name of Jesus. And we will celebrate God with us even in this season. Praise the name of Jesus. So in the book of First Corinthians chapter number 11, I'll go to verses number 20, number 20, 23, inasema hivi: For I received from the Lord what I also passed on to you. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body which is for you. Do this in remembrance of me." In the same manner, verse 25, after supper he took the cup, saying, "This cup is the new covenant in which my blood in Covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For whenever you eat this bread and drink of this cup, you proclaim the Lord Jesus' death until he comes. Therefore, whoever eats the bread or the drink the cup of the Lord in an unworthy manner is guilty of sinning against the body and the blood of the Lord. As a man ought to examine himself before he eats of the bread and drink of the cup. For anyone who eats and drinks without recognizing the body of the Lord and eats and drinks judgment on himself. That is why many among you are weak and sick, and a number of you have fallen asleep. But if we judge ourselves, we will not come under judgment. For when we are judged by the Lord, we are being disciplined so that we may not be condemned in the world. Praise the name of Jesus. So maneno haya ni Paulo anapozungumza na the Corinthians, na kuna so many things alikuwa ameweza kuangalia mahali pale. There are those who are taking the cup in an unworthy manner, na anasema ya kwamba kuna wale walipartake meza ile wakawa they were putting judgment on themselves. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, tunaomba ya kwamba meza hii ni ya wale ambao tu wameokoka. Kwa hivyo tusiifanye kwa mzaha, tuifanye kwa kujua na kwa kuelewa, na itakuwa ni jambo zuri la baraka. Bwana Yesu asifiwe. So ningetaka maybe elder can step maybe hapa mbele kidogo ndio tuweze ku share na itakuwa mzuri. My wife maybe can also come. Na wale wengine tunaweza kusimama ile maybe as we tunapoongozwa katika huu wimbo What Can Wash Away My Sins, then we will be able to continue from there. What can wash away my sins? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious. Tukipata tungojeane tu.
Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other I know, nothing but the blood of Jesus. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu
Na ukipata tu mkate na kikombe, we will be able to wait for one another. Na itakuwa sawa. Tumepata sisi wote, all of us wale ambao tuna partake. It's okay, it's okay. I also read again the book of First Corinthians chapter 11. Nasema hivi: kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana, niliwapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu Kristo usiku ule aliyotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mwaminifu Mungu, twasema ni asante kwa sababu ya nafasi Bwana umepeana kwetu mchana wa leo Bwana, hata majira haya Mungu wetu ya kutamatisha mwaka mfalme. Baba, tutasongea kwa meza hii Baba kwa ukumbusho na kwa kujua na Bwana kwa ufunuo gharama ya wokovu wetu Bwana. Baba, ya kwamba ulitoa mwili wako kwa ajili ya dhambi na makosa yetu mfalme. Sisi watu Bwana tuliokuwa mbali nawe Bwana, tukawa karibu, tukaitwa karibu mfalme kupitia Baba yangu gharama hii Mungu wetu, na dhabihu hii Baba yangu ilikuwa ni ghali sana Bwana. Mungu wetu Baba yangu, tunaposhiriki mkate huu na Bwana ya kwamba kwa ni mkate wa utakaso Baba, naomba ya kwamba wale ambao ni wagonjwa katika miili yao wakahisi Bwana Mungu wetu uponyaji mfalme. Baba, walio chini Bwana ukaweze kuwainua. Baba, naomba ya kwamba ukafanye nguvu za watu wako upya kupitia mkate Mungu wetu. Baba, tunapoumega pamoja mfalme, wacha Mungu wetu kama mkate wa baraka, kuja tunaweza kuomba na kushukuru. We can all together partake the bread. Na vivi hivyo baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. We cannot partake the cup together. Tunaweza kuwa na wakati tu mzuri wa kureflect on the faithfulness of God, ya kwamba kama si mkate, kama si mwili wake, kama si damu yake, wokovu wetu ungetoka wapi? Kwa hivyo mchana wa leo tujihoji kwa moyo wako, ambia Bwana asante kwa sababu ya kukulinda, kuhifadhi huu muda wote. Ambia Bwana ya kwamba nakumbuka nguvu ya Calvary. Ambia Bwana ya kwamba akazidi kufanya nguvu zako upya hata majira haya ya Krismasi. Kristo Emmanuel, go together with us. Tunazidi kutambua ukuu wa Mungu wetu, twazidi kudhamini gharama ya wokovu wetu hata majira kama haya. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neema ya wokovu Bwana. Asante kwa sababu ya kifo chako msalabani mfalme. Asante kwa sababu ya damu uliyomwaga kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana, ya kwamba wokovu wetu mfalme uliweza kupatikana mahali pale. Dhambi zetu Bwana ziliweza kuondolewa mfalme, ya kwamba hakuna sasa hukumu ya kwa wale walio ndani ya Kristo. Baba, naomba ya kwamba mchana wa leo inua mapendo hawa, inua maisha yao Bwana, inua maisha yao Mungu wetu, bariki maisha yao Bwana katika jina la Yesu. Baba, naomba ya kwamba wokovu wao Bwana ukafanywe upya mchana wa leo katika jina la Yesu. Bwana anaweka nguvu mpya. There is renewal katika maisha yako kupitia mwili na damu ya Kristo Yesu. Kuna mtu anapokea utakaso, kuna mtu anapokea uponyaji wake katika jina la Yesu. Kuna wale Bwana anainua, kuna wale Bwana anajaza na nguvu mpya katika jina la Yesu. Kuna wale waliofifia katika safari hii na mchana wa leo na wakati huu, kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanapewa usemi mpya, kuna watu wanapewa ndimi. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji huo, pokea nguvu mpya mchana wa Because our God is faithful. Bwana, tembea, tembelea watu wako Bwana, gusa maisha yao, gusa maisha yao Bwana, walio chini wainue, walioshindwa Bwana sikawezekane kwao, waliolemewa Bwana si wakaondoke wakiwa huru katika jina la Yesu. May there be renewal, the renewal of our minds, the renewal of our spirit today in the name of Jesus, the renewal in the journey of salvation, our God. Baba, tunakushukuru ni kwa maana kuna nguvu na uwezo Bwana. Asante kwa sababu ya watu wako Bwana, umewatendea Bwana mchana wa leo. Si mtu akaweze kuhisi nguvu mpya. Ongea siku ya leo kwa lugha mpya, ongea tu kwa lugha mpya. Si Bwana akupee hiyo gift siku ya leo, si ukaipokee katika meza hii, si ukapokee hizo ndimi, si ukapokee ujazo tena, si ukapokee ujazo tena mchana wa leo, si mtu akalilia Bwana mchana wa leo. Just call upon the name of Jesus. Call upon the name of Jesus. Call upon his name today. He is here. He is able. He is our God. Oh yes, Lord. Father, we thank you. Father, we give you glory. We give you the honor, our Father, because you are faithful. Asante kwa sababu ya wengi unawaguza Bwana. Asante kwa sababu ya wengi unawaponya mchana wa leo. Katika jina la Yesu tunamalizia mwaka huu kwa nguvu mpya. Tunamalizia tu vizuri Bwana, na kwa nguvu na uweza, tukikupitia damu na mkate na mwili wa Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunapotazama wokovu, tunapotazama Baba yangu pale Kalvari, tunaona ushindi kwa ajili ya dhambi, tunaona ushindi kwa sababu ya mwanadamu, tuna ushindi kwa sababu ya maisha yetu na jamii yetu Bwana mchana wa leo. Tunakushukuru kwa maana wewe Mungu, wewe ni mwaminifu na wa kweli. In the name of Jesus. Kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu,
Wokovu tungetoa wapi? Kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, na